Na wenzangu tumehisi kwamba tumefanya kazi mpaka pale tulipofikia, na mpaka sasa bado tunaendelea kufanya kazi hiyo ya kuokoa wenzetu ambao mchakato huo bado unaendelea mpaka sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya jengo hilo kubomoka, kwa sababu kulikuwa kuna watu wengine ambao wanafanya mawasiliano na sisi, ili tulazimu jengo hilo lisibomolewe, bali tuanze kutumia akili kubwa kuliko nguvu ambayo ingeweza kupoteza watu wote. Mchakato huo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inawezekana kwa namna moja ama nyingine uliwakwaza watu wengi na kuona pengine hatujawajibika ipasavyo. Naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa wewe una vyombo vyako na kwa kuwa mchakato huu bado unaendelea, pale utakapobaini mimi au wenzangu hatukuwajibika kwa namna yote ile, tutakuwa tayari kuwajibika, kwa sababu cheo nilicho nacho si mali kuliko uhai wa watu. Na nasema haya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu maneno yanapokuwa pia ni mengi, lazima sisi kama viongozi pia tuchukue hatua ya kuelimishana. Lakini kwa kuwa ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ina upana wa taarifa na kwa kuwa inafahamu mambo mengi kutoka siku ya kwanza tukio hili lilipotokea, bado najiridhisha kwamba ninayo kila sababu kuweza kuungana nasi mpaka dakika ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana mpaka saa 6 mchana alikuwepo kijana mmoja ambaye ni dereva wa Uber ambaye alitoka kwenye biashara zake akaingia kwenye jengo hilo kwenye upande wa basement, na akawa anatupigia simu kwamba nguvu zinamuishia, anatupigia na video call. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye pamoja na wengine hivi ninavyozungumza wako hospitali na wanaendelea vizuri na matibabu. Kwa hiyo leo tunawaaga wenzetu hawa. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine wote hapa tumeumia sana, na inawezekana pengine wengine wakahisi kama nilivyosema awali kwamba hawa tulichelewa ndio maana wamefariki. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimekuwepo eneo la tukio kwa muda wa siku mbili zote bila kugusa kitanda pamoja na wenzangu. Marehemu wetu waliolala hapa, madaktari ni mashahidi, kwa asilimia kubwa walifariki baada ya lile tukio inavyoonekana, kwa sababu wengi wao walipata majeraha inaonekana ya kudondokewa na kuta, kudondokewa na matofali pamoja na mambo mengine ya namna hiyo. Lakini kwa wale ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu walionyesha dalili za kutoka wakiwa hai, tumeendelea kujitahidi ili hayo yote yaweze kufanikiwa. Ndio maana narudia tena, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa tumewakwaza watu kwa namna yote ile. Naomba tena nirudie, tutakuwa tayari kuwajibika pale itakapoonekana tulizembea kwa namna moja ama nyingine mpaka vifo hivi vikatokea. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kushukuru na kuthibitishia kwamba hali ya usalama katika eneo hilo ipo ya kutosha. Hakuna mzigo hata mmoja utakaoibiwa wala hakuna jambo lolote baya litakalotokea, kwa sababu vyombo vyote vya dola vinashirikiana kiasi cha kutosha ili kuhakikisha kwamba mali zote zipo sawa sawa. Naomba nirudie tena, poleni sana wafiwa wote. Tumeguswa na mmeguswa, na tumwachie Mungu kwa rehema yake, atatupatia majawabu kuhusu magumu haya yaliyokwisha tokea. Asanteni sana.